Somo katika kitabu cha Samueli ya kwanza sura ya 17 aya ya 41. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, "Je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo?" Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, "Njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni." Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, "Unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nitakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi wa Israeli, uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga na majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue kwamba yuko Mungu katika Israeli. Masomo ya leo yanatufundisha kwamba ukuu wa Mungu. Hapa tunaonyeshwa Daudi akiwa anapoenda kupigana na Goliati na majibizano baina ya watu hawa wawili. Daudi anajibizana na Goliati. Kwa kutumia majibizano haya, kila mmoja anajigamba katika vita hii. Tukirejea, Mfilisti akamwambia Daudi, "Je, mimi ni mbwa hata umenijia na fimbo?" Daudi naye pia anamjibu, hakuwa mnyonge. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, "Wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nitakujia kwa jina la Bwana wa majeshi." Daudi alitumia neno la Mungu, ama Daudi alimkiri Mungu kwamba yeye ndo atakayesimama katika vita, lakini Mfilisti huyu alitumia ngao yake ambaye alimtanguliza mtu ambaye alikuwa amebeba ngao. Mfilisti akamwambia Daudi, umenijia kwa fimbo. Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Hapa tunaona kuna vita mbili, vita ya kiroho na vita ya kimwili. Mfilisti huyu anamlaani Daudi kwa miungu yake kwa namna ya kiroho, kwa maana kabla vita haijatokea, vita ya kiroho ya kimwili, Daudi alikuwa ameshalaaniwa na Goliati. Goliati alikuwa ameshatuma laana kwa miungu yake. Ndio maana mstari wa 43 unasema, Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Wakati Daudi analitumia jina la Bwana, anasema siku hii leo Bwana atakuua kwa mkono wangu, kwamba Mungu atatumia mikono ya Daudi kumwangamiza Goliati. Daudi hakutazama ukubwa wa Goliati ama ukubwa wa silaha alizokuwa nazo, lakini Daudi alisimama kwa kumtegemea Mungu. Ndiposa Daudi aliposema kwamba mimi siku ya leo Bwana atakuua katika mkono wangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti. Kwamba Daudi alikuwa anapigana na watu wawili, alipigana na Goliati pia na jeshi zima la Wafilisti. Na hapa pia Goliati pia alikuwa na maana kupigana na Daudi, akimwangamiza Daudi atakuwa amempiga na Mungu wake pia. Lakini Mungu kwa kadiri ya nguvu zake hakumwacha Daudi. Na huku tunaona majibizano ya Mfilisti akimwambia Daudi, akamwambia, akamkaribia huyo Mfilisti akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Mfilisti huyu alikuwa na mtu pembeni akiwa ambaye alikuwa amemtangulia, amebeba ngao kwa ajili ya kumkinga na madhara ya silaha za Daudi. Lakini Daudi hakuwa na ngao, alimtumia ama alitumia neno la Mungu kama ngao.
Biblia inatufundisha kwamba neno la Mungu ni taa na pia neno la Mungu ni silaha na ni ngao unapopita katika majaribu ama shida tofauti tofauti. Pia hata Mfilisti alipomtazama Daudi akamdharau. Wakati mwingine huenda ukawa na changamoto ama baadhi ya vitu ambavyo ukivitazama kwa hali ya kawaida unaona wewe ni mdogo kwavyo. Kama huyu Mfilisti alivyomtazama Daudi akaona Daudi kama yeye ni mtu mdogo na akamdharau kwa kuwa ni kijana ama ni mtoto, hana uwezo wa kupigana naye. Lakini Mungu, neno la Mungu linatukumbusha siku ya leo kwamba Mungu anatenda kazi katika hali yoyote, haijalishi ukubwa au udogo wa tatizo, ila Mungu anaishi na Mungu anatenda makuu. Leo hii kama Mungu aliweza kubadilisha bahari na kuwa nchi kavu, pia Mungu anaweza kufanya yale ambayo tulitazamia kuwa ni magumu katika kwa namna ya kibinadamu na kuyafanya mambo ya kawaida. Daudi alidharauliwa na huyu Mfilisti, lakini Daudi hakukata tamaa kwa kuona kwamba hawezi, lakini alisimamia neno la Mungu akamwambia Mfilisti, leo hii Bwana atakuua katika mikono yangu na Mungu ataonyesha ukuu wake. Mfilisti pia anajibizana na Daudi akasema, je, njoo huku kwangu. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Mfilisti anamwambia kwamba Daudi nyama yake atawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Na vivyo hivyo pia Daudi anamjibu Mfilisti katika mstari wa 46 akasema kwamba siku hii ya leo Bwana atakuua, kwamba Mungu ndiye atakayemuua, sio Daudi, katika mikono yake, kwamba mikono yetu Mungu wakati mwingine anaitumia kwa ajili ya kufanya miujiza pale tunapokuwa tumekata tamaa kwamba haiwezekani, lakini Mungu yeye anaweza. Kinachohitajika ni imani, kama Daudi alivyotumaini akasema kwamba siku hii ya leo Bwana atakuua katika mkono wangu, nami nitakupiga na kuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani, wanyama wa nchi, mizoga ya majeshi ya Wafilisti. Hapa Mfilisti anamwambia Daudi kwamba nyama yake ama mzoga wake watapewa wanyama atawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Lakini Daudi alimwambia Mfilisti, mimi nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani, si tu nyama ya Mfilisti, pia na mizoga ya majeshi ya Wafilisti wote, kwa kuangamiza, ili wajue kwamba dunia nzima wajue kwamba yuko Mungu katika Israeli ama yuko Mungu katika dunia. Leo Mungu anatufundisha kwamba kumtumainia yeye kwa kila tunachokipitia, uweza wake ni mkuu na hujawahi kukwama ama hujawahi kushindwa. Mungu hajawahi kushindwa na tatizo ama kushindwa na changamoto ya namna yoyote. Watu wote walishangaa Daudi kumpiga Goliati kwa sababu yeye hakutumia silaha, alitumia silaha nyenzo ndogo sana ya kumpiga Daudi, ya kumpiga Goliati, lakini Goliati alikuwa na ngao na vitu vingi. Daudi yeye hakutumika kama yeye, lakini mikono yake ilitumika. Alisema kwamba siku hii ya leo Bwana atakuwa mkononi mwangu, kwamba Mungu wakati mwingine anatutumia sisi katika kufanya miujiza na anatumia sisi katika kutenda jambo. Mungu hawezi kumtumia mtu kukupitisha katika shida yako ama kumfanyia muujiza. Anahitaji akutumie wewe kwa kumtumainia yeye na kuto kukata tamaa. Kama Daudi alivyokubali kusema kwamba Mungu atatumia mikono yangu kumpiga Mfilisti, baada ya wana wa Israeli na akina Sauli kuona kwamba Mfilisti huyo hawamwezi, hawana mtu wa kupigana naye. Lakini Daudi alisimama katika ujasiri wake na kupigana na Mfilisti huyu, na ujasiri wa Daudi ndio uliookoa wana wa Israeli kutoka katika mateso ya milele. Maisha yetu yanaweza akawa na mateso ya milele ama utumwa wa milele pale tusipochukua hatua kwa kumwamini Kristo au kumwamini Mungu katika utendaji wa kazi zake. Siku ya leo Mungu anatufundisha kwamba tumtegemee yeye kwa kila tunalolifanya na tutegemee miujiza yake ikitendeka ndani mwetu. Tukimwomba yeye na tukimtumainia yeye, atafanya makuu na makubwa tusiyotazamia. Cha muhimu ni kumtazamia yeye na kuweka imani na kumwamini Kristo, yeye aliyeshinda ni zaidi ya mshindi, kwa maana ametupa mamlaka na maana amesema kama mimi nilikuwa mshindi nanyi mtashinda na zaidi ya kushinda.